Dozen Selection.
Yeah, leo tupo kipande fulani hivi cha MJ Records right now. Tupo na mkale ambaye alifanya hits kibao tu. Sifa kubwa ya Josline ni kwamba yuko fresh all the time. Brother,
Yeah, mambo vipi bro?
haina noma, ni aje?
Babu kubwa inakuwaje?
Kitambo sana tukuoni kwenye uso wa media. What's wrong?
Ah, babu au mambo ya kawaida tu, lakini kwenye media tupo bro, lakini usiseme kwenye media sipo, kwa sababu watu unajua media imekuwa kubwa siku hizi, kwa hiyo watu wanaingia kwenye mitandao nini, akikumisi sijui anachambua chambua, anasikiliza, kwa hiyo Jos is there. Mwisho wa siku I'm here brother, yani usiseme mimi namna gani, si ndio maana umenikuta pande hizi, umeona wewe unajua kuna jambo linafanyika hapa, huo ndo ukweli. Kwa hiyo ndo maana niko hapa. Yeah bro.
Okay, kazi unazifanya sasa hivi MJ Records imekuwa ni maskani kwako MJ Records, na michongo mingi inafanyikia hapa. 2020 sasa hii kuna any project ambayo iko hapa sasa hivi ready soon kwa audience?
Yeah, man. Yeah brother, Mungu mkubwa sana, yani 2020 new year hatari sana, yani kuna mambo makubwa yanafanyika, huo ndo ukweli. Najua mafano wangu anataka kumsikia Josline in different styles na everything, lakini so kesi very soon anashuhudia mchongo, harakati nyingi tu, mbwembwe hizo zingine watu wataki hata kusikia. Si binadamu tulivyo ndo zetu, mwisho wa siku harakati na maisha ndo hivyo, lakini kwenye career zetu nini, talent wherever, tunajaribu kupambana ili mchongo utimie. That's it. Kwa hiyo watu watasikia mambo makubwa sana kutoka kwa Josline mwaka huu very soon, pengine mwezi wa pili tutashuhudia video yangu mpya na kila kitu na mambo yote.
Wakali Kwanza sasa hivi walikuja na project last year ikafanyika vizuri, lakini hawakufanya sana media tour kubwa, kwa sababu tulimuona Josline sehemu chache sana. Ina sound vipi? Ina sound kwamba 2020 ndo mko dope zaidi kuliko last year au inakuwaje?
I know, yani hapa haipo story ya like Wakali Kwanza, hapa ipo story ya Josline, umeona bwana. Wakali Kwanza mchongo unanihusu, umeelewa? Yani kila kitu kipo na kielewa kistaili yangu au tunaelewana, umeelewa bwana, na washikaji zangu, kwa sababu mchongo naongelea hapa ni kuhusu Josline, mimi na project yangu, lakini kuna project ya Wakali Kwanza. Hata hapa MJ tumefanya nyimbo kama 6 5 fulani hivi za kibabe sana, lakini kuna mambo lazima yanatakiwa yafanyike, yani ili Wakali Kwanza ikae pale. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo sio kesi hiyo, mipango ipo taratibu inafanyika, God is great. Lakini mimi sasa nimesema so kesi kwa sababu mimi sasa that's me Josline.
That's true.
Yeah, mwisho siku nasema ngoja nifanye kitu kwanza, kama vile ilivyowahi kutokea siku za nyuma, kwa sababu Josline kiukweli nimefanya mwenyewe, au mwisho wa siku nikapenda kufanya na watu, yani nikaweka karibu tukafanya kitu. Kwa hiyo mimi nahisi nikifanya kitu watu wakaelewa kitu walon miss, alafu ikiwa kitu kitu mwisho siku watu wangu sasa Wakali Kwanza tutashine sana kuliko wanafikiria. Na Wakali Kwanza ni mtu kama wewe pia, na isiwe ni Mkali Kwanza pia. Huo ndio ukweli, kwa sababu Wakali Kwanza sio musician tu, eti mtu ambaye anaimba no. Wakali Kwanza sio Josline Makamua na QJ. Wakali Kwanza ni mtu yoyote ambaye anaweza kufanya mambo yake yakatimia, anakuwa mkali brother. That's it.
Kwa nini Josline hana ushirikiano wa tracks nyingi na watoto wa kike? Ni kwamba yani ikoje? Kwa sababu hili ni swali la ulizwa sana. Josline ana collab nyingi sana na watoto wa kike.
No, watu wanasahau tu, labda pia na mimi naangalia mziki mzuri au kistaili yangu, au na mimi naangalia na mtu mnaye connect naye na kuwa na match naye kwenye style. Mimi na flow style zaidi ya tatu Josline. Nafanya mambo mengi, lakini najaribu kufanya kitu. Watu waongo tu labda, au mimi sijui niseme nini, lakini mimi nimefanya kazi na wanawake like Lady Jaydee, nimefanya kazi Sarah Shah, nimefanya naye kazi mtu mwingine nani wana, na kazi ilifanya vizuri pia, na nani si nimesahau jina, I'm sorry. Yeah.
Bana, big time sana fans wako hapa sasa hivi wanakucheki. Unawaambiaje?
Mimi nawaambia Josline is coming back, so kesi mambo mengi yanaendelea, lakini so issue, najua wamemiss mziki wangu unakuja noma sana. Kuna kitu kipya kinakuja, kama sitaki kusema makubwa, nataka watu wakishuhudia ndo wataelewa.
Yeah, huo ndo kweli.
Big time bro.
Shukran.